Moja kati ya ligi kubwa barani Ulaya tayari imekwisha simama kufuatia tamko zito kutoka kwa waziri wa nchi ya Uholanzi, ambapo ameamua kwamba ligi isiendelee tena mpaka ifikapo mwezi Septemba. Lakini chama cha soka kiliona kwamba mwezi Septemba ni tayari msimu umekwisha geuka, kwa hiyo inabidi wafanye maamuzi ya haraka haraka ili kuweza kujua kwamba nini ambacho kinafuata kwa msimu ambao unafuata. Yote hii imetokana na janga la virusi vya corona, lakini chama cha soka nchini Uholanzi rasmi kimeamua kwamba ligi ya Uholanzi iweze kufutwa, lakini hakuna klabu ambayo imefanikiwa kutoa ubingwa wala hakuna klabu ambayo imefanikiwa kushuka daraja wala timu yoyote ambayo imeshuka daraja. Lakini baada ya hapo sasa kumekuwa kuna comment tofauti tofauti, na hii ni comment kutoka kwa mchezaji wa klabu ya Ajax Amsterdam Hakimi Ziyech, naye ametoa ya kwake ya moyoni bwana, baada ya kuona kwamba Ajax hakupewa ubingwa licha ya kuwa zilikuwa zimesalia raundi 9 tu ili waweze kumaliza msimu wa Dutch Eredivisie kwa msimu wa mwaka 2019 2020, lakini pia wao ndio wanaongoza ligi kwa tofauti ya magoli. Kwa hiyo Hakimi Ziyech ameonekana hakuridhishwa na maamuzi ambayo yametolewa na chama cha soka nchini Uholanzi. Mimi naitwa Eid Mola, karibu kwenye SamMisago Sports. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV. Bwana, mshambuliaji wa klabu ya Ajax Amsterdam raia wa Morocco Hakimi Ziyech, ambaye majira ya kiangazi anatarajia kutua katika klabu ya Chelsea the Blues ili kuweza kuongeza nguvu na kwenda kuitumikia ligi ya EPL. Hakimi Ziyech ameonekana kwamba hakuridhishwa kabisa na tamko ambayo limetolewa na chama cha soka siku ya jana kufuatia kufuta ligi bila ya timu yoyote kufanikiwa kutwaa ubingwa wala timu yoyote kushuka daraja wala kupanda daraja. Yeye hakuwa na shida kwenye timu kushuka daraja, lakini alichokuwa anakizungumza Hakimi Ziyech ni baada ya kuona kwamba Ajax Amsterdam ndio timu ambayo ilikuwa inaongoza ligi ya Dutch Eredivisie, lakini haikufanikiwa kutoa taji kwa sababu uamuzi wa chama cha soka umeamua kwamba hakuna timu yoyote ile ambayo itafanikiwa kutoa ubingwa kwa sababu ligi haijamalizika. Hakimi Ziyech alizungumza hivi: huu ni upumbavu wa aina gani ambao ninausikia sasa hivi? Sisi ndio ambao tunaongoza ligi ya Dutch Eredivisie. Kuna story kwamba zinasema AZ Alkmaar yeye ndo anastahili kutoa taji kwa sababu ametufunga mara mbili katika msimu huu. Hapana. Kwa hiyo ile takwimu ya kuangalia tofauti ya mabao katika uongozaji wa ligi iko wapi? Kwa nini PSV alifanikiwa kutoa taji hilo mwaka 2007 kwa idadi ya mabao? Huu ni upumbavu wa aina gani ambao unaosikia sasa hivi? Hakimi Ziyech aliitoa comment hiyo baada ya kuona kwamba Ajax Amsterdam hawakufanikiwa kutoa taji la Dutch Eredivisie kwa msimu huu. Lakini pia watu wengi wamezungumza kwamba takwimu ambao wameiangalia hapa, Ajax Amsterdam amefungwa na AZ Alkmaar mara mbili kwa msimu huu, na AZ Alkmaar ndio timu ambayo inafuata katika msimamo wa ligi ya Dutch Eredivisie, ambapo Ajax yeye ndio anaongoza ligi hiyo. Kwa hiyo baada ya kuliona hili sasa, Ajax ndio anaongoza lakini amefungwa na AZ Alkmaar mara mbili katika msimu huu, basi hakuna timu yoyote ambayo itafanikiwa kutoa taji hilo. Lakini Hakimi Ziyech ameonekana hakuridhishwa na maamuzi ya chama cha soka huko Uholanzi. Je, unaungana na Hakimi Ziyech kwenye hili au unaungana na chama cha soka? Niambie hapo kwenye uwanja wa comment, naweza kupita nao hapo baadaye. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mola. We out yo.